Pamoja na uharibifu huo uliojitokeza, wananchi hawa walihamishwa kwenye vitongoji vile kwa sababu ya uharibifu wa wale tembo. Mpaka sasa hivi wananchi wale wanaendelea kupata shida, hakuna walicholipwa. Nini mpango wa serikali angalau wa kuwapa fidia hao wananchi? Lakini swali la pili, kwenye kata ya Businde, kata ya Bugara pamoja na Kitwechenkura, tembo wanaendelea kufanya uharibifu mkubwa, taarifa zinaendelea kutolewa, lakini hakuna chochote ambacho serikali inafanya. Nini mpango wa serikali wa kudumu kuweza kuwahamisha wanyama hawa waharibifu?
Serikali inatambua changamoto hizi na ndio maana tumeanza ujenzi wa vituo vya askari ili kusogeza huduma hii kwa ukaribu zaidi na wananchi waweze kutoa changamoto zao na huduma hii iweze kutolewa kwa haraka zaidi. Na sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, tumeanza pia kufundisha vijana wenye maeneo husika, hususani vijana wa kwenye maeneo ya vijijini kama VGS, ambao watashirikiana na askari kuhakikisha kwamba wanyama wanaposogea katika maeneo ya shughuli za kibinadamu basi iwe rahisi kuwaondoa. Mheshimiwa Spika, nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inachukua hatua na swala la kifuta machozi na kifuta jasho tayari tumeshaanza kufanya tathmini na utekelezaji wake utafanyika hivi punde.